Bana vipi wazee, kama kawaida. Bana, mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Kwanza nizungumze katika mchezo wa leo. Mchezo wa leo nashukuru Mungu tumeweza kushinda goli 3. Timu imecheza vizuri kiasi fulani kipindi cha pili, binafsi nimeridhika. Lakini performance ya kipindi cha kwanza sikuridhika. Ushanifahamu eh? Kipindi cha kwanza sikuridhika, lakini alhamdulillah tumeweza kupata ushindi wa goli 3 na fly na enjoy kwa ushindi wa leo. Then timu inaanza kutulia na inacheza vizuri. Mimi nachoomba mashabiki na wapenzi wa Yanga tuwe na subira. Tuwe na subira kwa timu yetu. Timu kidogo kidogo itaanza kaa sawa na tutaanza kupata ushindi kama tulivyopata siku ya goli 2, then leo tunapata goli 3. Kidogo kidogo timu itakaa vizuri. Hilo la kwanza katika mechi ya leo. Jambo lingine nataka nizungumze jambo la kuhusu issue ya Morrison. Issue ya Morrison nataka nizungumze kitu kimoja. Naomba serikali na naomba TFF katika hili wasilete udanganyifu na wasilete uongo wa aina yoyote. Ushanifahamu eh? Wasilete uongo wa aina yoyote swala la Morrison. Swala la Morrison, Simba wanajifanya wajanja. Simba wanajifanya nini? Wanajifanya wajanja. Lakini kuugundua ujanja wao, sisi tumefanya shughuli kubwa mpaka tumeugundua ujanja wa Simba. Ushanifahamu? Simba walifanya kitu kimoja ambacho kukigundua ni kazi kubwa. Walifanya kitu kimoja. Walionyesha propaganda ya kuonesha kama wamesaini mkataba na nani? Mkataba na Morrison. Lakini hawakusaini mkataba na Morrison. Waliweka ile kopi na wakaenda kuweka ule mkataba TFF. Ushanifahamu? Ila mimi nachoomba kitu kimoja. Mkataba uliweka TFF hawakuusaini. Ina maana kuna ukilitimba ulikuwa huko pale TFF. Ushanifahamu? Kuna ukilitimba ulikuwa wapi? Ukilitimba ulikuwepo TFF. Ukilitimba sio mdogo, ukilitimba ni mkubwa. Waliweka pale mkataba ambao hujasaini kwa mambo haya mawili, kwa kujua kwamba hii kesi kwao ni ngumu. Kutokana na jinsi walivyomsajili Morrison, walijua kabisa hii kesi kwao ni nini? Ni ngumu. Aidha ina option mbili. Ikija kwamba Yanga wameshinda hii kesi, iwe ni vyepesi wao kuuluka ule mkataba. Si unanielewa? Adhabu ya kukata point watakuwa wamejiandaa nayo, lakini adhabu ya kusema wamemsaini mkataba wa wachezaji wa timu nyingine, hiyo ilikuwa ni adhabu kubwa. Ndio maana waliuingiza ule mkataba katika system, lakini FIFA bado unajua ni mchezaji wa wapi? Mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo walichukua ule mkataba wakawa wameuweka pale. Kote katika mbinu zao walifanikiwa, lakini kuweka mkataba katika TFF pale, hii nchi imegawanyika mashabiki wa aina mbili brother. Kama sio Simba wewe ni Yanga. Hata kama wale viongozi wa Azam wanadanganyana, si nani, si Azam lialia, wale wote kuna Simba, kuna Yanga. Hata mule TFF kuna Simba, kuna Yanga. Kwa kama mtu Makofia alitetea timu yake kwenye kesi ya kwanza, Makofia si alitetea timu yake.
Kila Simba wamejaa.
Hii ya pili kuna mtu kajitoa. Kila mtu atetee nini? Timu yake. Simba waliweka ule mkataba kwa kuogopa kwamba kitu walichokifanya kwa kumsajili Morrison sio kitu cha halali. Kwa hiyo wakawa wanajua kwamba Yanga wamekwenda kasi, aidha atakuja majibu haya Likija jibu la kwamba sisi Simba tuna makosa, si ndio?
Mawili.
Wao Simba wana makosa, ni vyepesi wao kuukana ule mkataba. Likija jibu kwamba Yanga wana makosa, Simba wanakwenda TFF, wanauchomoa ule mkataba, wanamweka kiduku pale, bwana hatukusaini wapi? Hapa, hatukusaini wapi? Hapa, hatukusaini hapa, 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 hapa. Sasa sisi tumeugundua ule mkataba kabla ya mwezi wa nani, dirisha dogo halijafanyaje?
Haijafungwa.
Wao walikuwa wanataka ujaze dirisha dogo kutegemea majibu tutakayopata sisi wapi? Si mnanielewa ninachokizungumza? Na ninachokizungumza? Au nirudie? Au nirudie? Hilo ndugu zangu naomba mlielewe, waandishi wa habari naomba muelewe, na huu ukweli haufichiki, ukweli uko wazi. Si unanielewa? Kwanza mpaka sasa hivi ninavyozungumza, muda huu nazungumza, Morrison haruhusiwi kukanyaga katika ligi.
Kabisa.
Si unanielewa?
Kweli kweli.
Kama wao wana ubavu, kesho wamchezeshe. Si unanielewa? Kama wao wana ubavu, tena hili jambo ni jambo kubwa. Mkataba huu umekwenda mpaka nani? Sehemu za nini? Uhamiaji. Uhamiaji kokote, ina maana umepita nini? Zimepita propaganda kote huko. Si unanielewa? Nachoomba kitu kama hiki, kitu hichi kitu kife, na Morrison mpaka sasa hivi ni haramu kuchezea wapi? Kuchezea Simba. Kama TFF wana ubavu wacheze, tutaona. Na ndio tutahakikisha kwamba hii TFF ni ya kalia. Si unanielewa? Nachokizungumza ni kwamba Morrison mpaka sasa hivi wanasema oh, Yanga hii kesi haiwahusu. Mjinga wao wanazungumza kitu kimoja. Yanga hii kesi haiwahusu, sisi hatushiriki ligi.
Inatuhusu.
Sisi hatushiriki ligi.
Na mchezaji ana kesi.
Si unaelewa? Sisi hatushiriki ligi. Yanga alikatwa pointi 3 kipindi kile Cannavaro kachezeshwa. Sisi tuliathirika. Mikia walikatwa pointi 3 baada ya Rufunga kuchezeshwa. Ina maana timu zingine hazikulalamika kwa sababu wanashiriki nini? Sisi tunalalamika kwanza ni mchezaji wetu, tuna haki tatu za kulalamika. Kwanza mchezaji wetu, pili tunashiriki ligi. Si unaelewa? Lazima tulalamike. Na tulalamike si kumtaka mchezaji huyo. Sisi tunalalamikia haki yetu. Tuna kisinda sasa hivi tunalalamika nani sasa?
Sisi tuna Kisinda, tuna Kalio, tuna wachezaji wa kila aina. Tunacholalamika sisi ipatikane haki yetu. Wana Yanga, naomba mtambue propaganda iliyofanyika dhidi ya sisi. Propaganda iko hivi: Simba ule mkataba hawakusaini na Morrison kwa kujua wao wamefanya ukiritimba jinsi ya kumsajili nani? Morrison. Wakaogopa kwamba Yanga kweli wataweza kwenda kasi, na Yanga kweli tumekwenda kasi. Wanasubiri majibu yatoka kutoka kasi, ndio wao walikuwa wanataka waje wasaini. Sasa kabla sisi hatujaenda saini, majibu hayajatoka kafu, si unanielewa? Kabla majibu hayajatoka wapi? Hayajatoka kasi. Sisi ule mkataba tumeshauchukua na tumeunyonya. Good Senzo.
Asante sana.
Well done Senzo. Senzo, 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 Senzo.